Kurugenzi ya mawasiliano ya Rais Ikulu siku hii ya leo imewaita waandishi wa habari na imewakutanisha na mawaziri pamoja na viongozi mbalimbali ambao waliambatana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuelekea Jamhuri ya Korea kuanzia tarehe 31 mpaka tarehe 5 Juni 2024. Mbali na viongozi pia waliambatana na producer wa Jua Kali Lamata pamoja na msanii Elizabeth Michael. Ayo TV tukiwa Ikulu tumezungumza na Elizabeth Michael Lulu atuelezee kuhusiana na kile ambacho yeye amejifunza alivyoelekea Jamhuri ya Korea, lakini pia atuelezee experience aliyoipata katika mazungumzo ambayo amekuwa akiyafanya yeye pamoja na Rais Samia.
Sikulala siku 3 kabla ya safari.
Okay.
Yeah.
Watu wengi watakuwa walikuwa wanajiuliza kwenye video ambayo ilitembea sana kwenye peji za Ikulu na sehemu nyingine, maongezi ambayo ulikuwa unaonekana ukiongea na Mheshimiwa Rais, ulikuwa unaongea nini pale?
Kikubwa pale tulikuwa tumetoka kwenye kikao ambacho ndo kwa mara ya kwanza kabisa aliweza kutukutanisha na wadau wa filamu pale Korea. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya kama kupitia yale machache ambayo si unajua pale tulikuwa na wadau wa kule. Kwa hiyo tukatoka sasa kifamilia kupitia yale machache ambayo tumeongea na akawa anatusikiliza sasa in person zaidi, like tunaonaje, tumeonaje, wametupokeaje na umbea umbea kidogo.
Kwenye ule mkutano nini sana sana mlitoka nacho wenyewe kama waigizaji?
Kikubwa kama alivyoelezea Lamata, kikubwa tumepata connection na sio connection ya kawaida, tumepata connection ambayo unajua connection imetoka kwa rais, yani ni rais ndo ametukutanisha na wadau wa filamu. Kwa hiyo unaweza ukaelewa ni kwa namna gani ina uzito na kwa namna gani tunaweza kuaminiwa tofauti na ambavyo pengine tungejiorganize sisi kama sisi tukawatafuta. Yeah.
Na mmebahatika kukutana na mastaa wote kutokea Korea?
Kwa bahati mbaya sana, kwa sababu interval ilikuwa ndogo sana siku ambazo tumespend kule, hatukubahatika kukutana na mastaa wa filamu wa kule, kwa sababu nao wana namna yao ambayo walihitaji kuandaliwa. Kikubwa ilikuwa tunaenda mahasus na maalum kwa ajili ya kukutana na wadau ambao wataweza kusaidia kutupa materials za sisi kuikuza tasnia kama tasnia. Lakini katika maongezi yetu na katika mipango yetu, ipo mipango mingi na mikubwa ya kuweza kukutana, si kukutana nao tu bali kushiriki. Kwa hiyo nadhani imekuwa ni sehemu ya maisha yetu, imekuwa ni sehemu ya kazi yetu. Kikubwa ni kwamba tunashukuru yanavyokuja ambayo tunayaona ni positive na yanaweza yakatupa changamoto nzuri kwa kile tunachokifanya tunayachukua. Ambayo tunaona hayafai tunayaacha, kwa sababu pia maneno sio jiwe, kama labda litakupiga utapasuka or anything. Kwa hiyo sio yote ni mabaya. Kuna mengine yalikuwa yanakuja sio vizuri sana, lakini unaona hii ina uzito, ina kitu, inaweza kukusaidia pengine kurekebisha hiki au kufanya hiki. Lakini kwa nini ni sisi na sio tasnia nyingine? Pengine wakati wetu tu na wakati wa wengine utafika. Kila kitu kinaenda kwa wakati wake na mipango yake.
Tutegemee nini sasa baada ya ziara hiyo?
Kikubwa kama nilivyosema ni ushirikiano wa sisi na Korea, lakini si ushirikiano tu wa kuanza kwenye kazi vup. Kuna vitu vingi nadhani na tumejifunza. Kuna vitu vingi ambavyo tunatakiwa kujifunza kwanza. Tuna vitu vingi ambavyo tunatakiwa kuvijua kwanza ambavyo vitasaidia career nzima, then na ushirikiano wa kazi. Mara ya kwanza ilikuwa ni mwaka 2016 nilivyotoka Nigeria akiwa makamu wa rais, tulibahatika kushinda tuzo mimi na Rich Mtambalike. Kwa hiyo tulirudi tukapeleka tuzo kwake, alituandalia chakula. Ni mkarimu tokea mara ya kwanza nimemuona, ni msikivu, anasikiliza. Nadhani mama ni mama. She's the mother. She's just the mother. Yani unajua hata the way anaongea na wewe una feel kwamba unaongea na mama. Sio rahisi. Yani unaona kile cheo chake kiko pembeni. Na kwa kipekee kabisa tumshukuru, hii haikuwa kitu rahisi, na ndio maana pengine imeleta mkanganyiko mkubwa, maneno mengi, sio kitu cha kawaida. Lakini kama rais wa nchi anaweza akafikiria maendeleo mbalimbali ya nchi, ya kitaifa, ya kiuchumi, ya kinini, lakini akakumbuka jamani, kuna kitu kinaitwa filamu ambapo saa nyingine watu kutoka kazini wamechoka, inabidi waangalie kidogo, wafurahi. Kwa hiyo unaweza ukaona jinsi gani ni mama anaangalia kila nyanja ya kudeal na kufanya familia ikae sawa.
Asante sana.
Asante.